Naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Najua unajiuliza kwa nini na furaha. Jibu ndio, nina furaha kwa sababu natumia maziwa ya soya Jidasa.
Yanayotoka katika kampuni ya
Je, wewe unatumia maziwa gani? Ushauri, tumia maziwa ya soya Jidasa.
yanayotoka katika kampuni ya.
Maziwa haya ni maziwa bora, madhubuti, yataka kufanya ujisikie vizuri. Na maziwa haya yanapatikana kwenye gramu 1, gramu 800, gramu 500 na gramu 400 na kadhalika, na yamethibitishwa na TBS na mawakala wetu wapo nchi nzima. Okay, kama kawaida yangu naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview show na kila kitu. Bwana, tuko maeneo ya Kigamboni kuja kupiga story na mtu mzima wanamuita Jeusi. Bwana Jeusi show yake ni show kubwa sana. Nataka nipige naye story uweze kujua kila kitu ambacho kinahusiana yeye na kila kitu ambacho kinahusiana na kazi zake. Ngoja tupige anze kupiga story na mtu mzima anamuita Jeusi. Jeusi, mambo vipi?
Fresh mjomba.
Fresh mwanangu, big up sana
Washalewa wapo ubanda, wauni washalewa wapo ubanda. Kila mtu kwa checha, kila mtu kwa shwari, kila mtu kwa checha, kila mtu kwa shwari, kila mtu kwa checha, kila mtu kwa shwari, kila mtu kwa checha, kila mtu. Wananiita dogo jeusi, mzee wa michalazo, nimekuja tena usilete gizo nazo. Ukileta shari unapigwa misumari, ukijifanya mbogo unapigwa za kizungu, ukileta ujinga unapigwa za kichina.
yako, nakubali. Mwanangu, sikupingi. Nipe siri ya mafanikio kufanya kazi kama zile kubwa.
Bwana, ni juhudi zako tu mwenyewe, kujitahidi kwako, umakini wako, nini, uandishi wako unavyoandika, uko unaandika sana. Lazima Mungu abariki yani siku zote.
Wewe unahisi kwa nini mashabiki zako wanakupenda? Kwa sababu katika watu ambao wamepanda stejini, mimi nahisi ndio umeshika namba moja wewe kwa kufanya vurugu, kwa kufanya show iwe tamu zaidi na ikawa kali zaidi. Na nifahamu siri ya mafanikio ya kazi zako.
Kwa sababu unajua sasa hivi watu wanapenda kupari, unajua.
Ndio.
Watu wanapenda kuruka, hawapendi ile kupoa poa. Kwa yani umeona pale wote waliopita walikuwa wamepoa poa, kwa watu wanataka wachangamke, wanataka wacheze.
Ndio.
Na mwenyewe umeona jinsi gani nilivyoingia nikaele na wachezesha watu. Si unajua umechangamka, ni msiku changamka na watu leo wanachangamka wenyewe. Yeah. Na pia na uwezo pia unachangia.
Fresh. Na nifahamu sasa hivi utaratibu wako wa kazi, kuziachia kazi zako zinakuwaje? Kwa sababu watu wengi kazi zako unaonyesha zinapokelewa vizuri sana.
Kazi zipo kama zote. Kazi zipo kibao, sema kuna zingine bado sijaziachia hapo. Nikiziachia fresh watu watazisikia mitandaoni, watu watadownload fresh. Zipo ngoma kama zote. Mashabiki zangu naomba wanisupport, waendelee kunisupport hivi hivi. Mimi nawapenda sana mashabiki zangu.
Na nifahamu combination wewe na Upudo imeanzia wapi? Maana naona mkipanda stage na Upudo unaua ile vibaya mno. Na nifahamu combination yenu ilianzia wapi?
Tumetoka kitambo sana, yani kitambo sana katika game. Ina maana yeye mwenyewe anakuambia ananijua na mimi nakuwa namjua DJ wangu. So ndio maana katika show tukiingia uga tunaua vibaya. Yeah.
Unawaahidi nini watazamaji wa Jaa Quality Online TV kwa sababu wanakukubali na wanakupenda?
Bwana, shabiki zangu mimi naomba tu waendelee kunisupport wasichoke. Kwa kuwa nina vitu kibao ambavyo vipo vinakuja vitamu vizuri zaidi ya hivi vipo kibao. Kwa hiyo mimi naomba tu mashabiki zangu wasinitupe mkono, waendelee kunisupport na mimi naahidi kufanya vitu vizuri yani.
Nataka nifahamu ile jina ya Jeusi limeanzia wapi? Kwa sababu kila jina lina maana yake. Hii Jeusi imeanzia vipi?
Da bwana, jina la Jeusi li kitambo sana, skuli skuli nini. Kwa sababu kipindi kile nilikuwa na mdomo mweusi, ila mimi kitambo nilikuwa naitwa domo jeusi.
Domo Jeusi ndio.
Ila baadaye nikaona nitoe ile domo niache jeusi.
Ndio.
Ndio mpaka leo ikaja kupatikana Jeusi MC.
Wewe unahisi umewazidi nini ma MC wengine?
Uwezo tu, uwezo wenyewe ambao unajieleza. Kila mtu anaimba, lakini kila mtu ana uwezo wake. Mimi nadhani nimewazidi kwa sababu ya uwezo. Uwezo wangu upo juu zaidi yao.
Na nani imbe, nataka nifahamu kwamba wewe unaimba bakora tupu au unaimba na singelilaza kama wanavyosema.
Mimi naimba kila aina ya muziki. Kuna naimba nimbe mchiliko naimba, singeli naimba, kila aina takataka ya muziki mimi naimba. Mchaini uniwekee beat tu.
Sasa nataka uwape kidogo laza hapa watazamaji wa Jaa Quality Online TV ili kila mtu ajue kwamba Jeusi mwanangu hata ukimpa mic za love bila biti anaweza akaenda vizuri. Kwa hiyo uwanja ni wa kwako, nakupa mic hapa.
Au vipi bwana? Tuwape tu yote au vipi?
Shika mic. Wewe wape tu.
Nimepisha picha mingi. Nikupe au sio? Waone tunaitikia mbele au vipi?
Jeusi sitaki nyuma, mimi nataka gari yalirudi nyuma linaenda. Mke wangu wataki nyama anataka mate, kisikia kuna tali nyuma unasonga. Kapigwa na botoli alikuwa kimbele mbele, bongo siyo poa ila tunasonga. Wananguza mbele mbele, weza mbele mbele. Hizi ni kumkumkuba washamba taka wakuja rudi bushu kakate muka. Usilete mapepe nitakupa mateke kama Benteke. Benteke ni tomu na jeli usizani na kukejeli. Usijifanye dude mi zaidi ya tapeli. Na simu za 2000 hapa kwangu kama feri. Kwanza washatabiri kimaisha nimefeli. Jeusi sina kitu eti nijichome kisu. Wanangu sina kitu eti nijichome kisu. Eti nijichome kisu. 90% za ugono wa mashaka, 90% za ugono wa mashaka. Kama si binamu basi machachari. Ona tazama, ukimaliza sema, we usiposema demu ataondoka, na maanisha kwamba kitobo utakosa.